Syria ni kama vile kunaanza kuchafuka kwa mara nyingine tena. Hii ni kutokana na polisi 14 nchini humo kuuawa kutokana na shambulio la kuvizia huko Tartus. Waziri wa mambo ya ndani wa Syria amesema askari 14 wameuawa na 10 wamejeruhiwa katika mapigano na wanajeshi wa utawala wa zamani wa Bashar al-Assad katika mji wa Tartus. Watu 17 wameuawa Jumatano katika mkoa huo wa Tartus nchini Syria katika mapigano kati ya vikosi vya usalama na watu wenye silaha, wakati maafisa wa utawala mpya wakijaribu kumkamata afisa aliyehusishwa na uhalifu uliotekelezwa chini ya utawala wa Bashar al-Assad uliopinduliwa. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu Syria limeripoti kuwa wanachama 14 wa kikosi cha usalama wa jumla na watu watatu wenye silaha waliuawa katika mji wa Khirbet al-Mazar. Afisa huyo ambaye alifahamika kwa jina la Muhammad Kanzu Hassan alikuwa mkuu wa idara ya sheria ya kijeshi na alijulikana kwa kutoa hukumu za kifo na maamuzi ya kiholela katika gereza la Saydnaya maarufu kwa mateso na mauaji ya kiholela. Utawala huo wa mpito ulisema siku ya leo Alhamisi asubuhi kuwa maafisa 14 wa polisi wameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa katika shambulio la kuvizia lililofanywa na vikosi vya wafuasi wa utawala uliopinduliwa wa Bashar al-Assad. Waziri mpya wa mambo ya ndani wa Syria Mohamed Abdelrahman aliahidi kuchukua hatua kali dhidi ya mabaki ya utawala wa Assad na kulinda usalama wa nchi. Hata hivyo, vikosi vya Assad vilielekea huko Syria na ni maelfu ya wanajeshi ambayo inadaiwa kuwa pia walikuwa na silaha. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yanadaiwa wakati huu ni kwamba vikosi hivyo huenda vikatengeneza vikosi vya uasi vikasababisha machafuko kwa mara nyingine tena ndani ya Syria. Maandamano na marufuku ya kutembea usiku kucha katika mkoa wa Homs pamoja na maandamano madogo karibu na pwani yaliashiria machafuko makubwa zaidi tangu kuondolewa kwa Assad mnamo Desemba 8. Huko Homs, wakazi wameripotiwa kufanya maandamano yaliyoongozwa na wanachama wa jamii za Alawi na Shia, makundi ya watu wachache yalionekana kihistoria kuwa waaminifu kwa Assad. Wizara ya mambo ya ndani ilitangaza taarifa kuanzia saa 12 jioni Jumatano hadi saa 2 asubuhi ili kupunguza ghasia. Ingawa madai ya waandamanaji bado hayajafahamika, baadhi walihusisha machafuko hayo na shinikizo na ukatili wa hivi karibuni dhidi ya wachache wa Alawi. Video moja iliyoenea mitandaoni imeonyesha moto ndani ya eneo takatifu la Alawi huko Aleppo pamoja na watu wenye silaha karibu, ilizidisha mvutano. Wizara ya mambo ya ndani ilikanusha muda wa video hiyo ikisema kuwa inatokana na mashambulizi ya waasi mnamo Novemba huko Aleppo na kwamba inalenga kuzua mgawanyiko wa kimadhehebu. Utawala mpya unaoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS umekuwa ukiahidi mara kwa mara kulinda makundi ya kidini ya wachache katikati ya hofu ya kuanzishwa kwa serikali ya Kiislamu. Hata hivyo, maandamano katika maeneo ya pwani kama Tartus yanaonyesha mvutano unaoendelea, huku shambulio la kuvizia la Jumatano likiashiria uhalifu na udhaifu wa mamlaka ya utawala wa mpito. Kufuatia kuondolewa kwa utawala wa Assad na nchi ikikumbwa na mtawanyiko wa kimadhehebu, hatima ya maelfu waliopoteza urithi wa miongo na ukandamizaji vinaendelea kuchochea hali ya kutoelewana. Hata hivyo, moja kati ya changamoto kubwa ambayo utawala mpya utaupata ni kile kilichoelezwa na Umoja wa Ulaya kwamba taifa hilo la Mashariki ya Kati halipaswi kuongozwa katika mifumo ya kidini, jambo ambalo watu wa dini hasa wa Kiislamu huenda wakaanzisha mashambulizi mapya kwa ajili ya kutaka mfumo wa Kiislamu uendelee kuongoza kama ule uliokuwa ukiendeshwa na Bashar al-Assad ndani ya taifa hilo la Syria. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka umeweza kufahamu mengi ndani ya habari hiyo. Basi una nafasi ya kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli yetu hii. Utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kutufuatilia.